Kwanza tunamshukuru Mungu baada ya kuwa kweli kama nilivyosema tumetoka mashindano ya kimataifa, lakini tumetimiza kile ambacho tumekihitaji. Sasa nguvu zetu tutazamisha kwenye ligi, kwa sababu huwezi kuwa mshiriki wa klabu bingwa bila kufanya vizuri kwenye ligi. Na kesho tuna mechi na amani kabisa, mechi ngumu, mechi na Mtibwa, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Ukiangalia sote Simba na Mtibwa, mara nyingi Mtibwa amekuwa akitupa challenge kubwa sana, lakini tumejiandaa pamoja na ugumu wa Mtibwa, tuhakikishe tutapata matokeo katika mchezo wa kesho. Mimi nafikiri ni games zinatokea, lakini kwamba sio kwamba tunakuwa labda tunadharau au kwamba tunakuwa tumechoka, lakini zinatokea, ni mechi tu, na kama ninavyosema kwamba mara nyingi timu za Tanzania ni timu ambazo zinafahamiana sana tofauti na games zingine, lakini kiukweli tumejipanga pamoja kwamba na uchovu, pamoja kwamba ni kujuana, tuhakikishe lazima tufanye vizuri katika mechi ya kesho. Najua itakuwa rahisi, lakini lazima tufanye vizuri game ya kesho. Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli, wachezaji wetu wote wako salama, ninavyoongea na wewe wote wako kambini na wote wamefanya mazoezi jana juzi kwa pamoja, kitu ambacho kinatupa jeuri ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kiasi kwamba hata sisi walimu tunaumiza kichwa nani aanze nani asianze, kwa sababu wachezaji wote waliokuwepo katika wasajiliwa na Simba wote wako kambini na wote wako kabisa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Nahodha Mohamed Hussein, mmerejea sasa kwenye ligi kuu na mashabiki wenu bila shaka wanatamani kuona mnafanyaje kwenye michuano hii sasa. Labda ungependa kuwaeleza nini juu ya maandalizi yenu na watarajie kitu gani kwenye mchezo wa kesho?
Maandalizi yapo vizuri. Kwa hiyo nachoomba tu wana Simba wote kwa ujumla wajitokeze mchezo wa kesho kama kawaida yao. Nafikiri kesho ni game ambazo mashabiki wanaruhusiwa, kwa hiyo kama kawaida yao wajitokeze kwa wingi, waje kusupport timu yao na waje waone timu yao, kwa sababu ni muda mrefu hatukupo kwenye ligi, tupo katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunarudi na nguvu na tukitambua kwamba ni mechi muhimu ambazo zitatupeleka katika sehemu ambayo sisi tunahitaji. Tunaenda kucheza nao nje, naweza kusema hawatufahamu vizuri na sisi tunakuwa hatuwafahamu vizuri. Kwa hiyo tunaenda kwenye battle tofauti kabisa, lakini tukizungumzia ligi ya kwetu ni ligi ambayo tunafahamiana kila siku, tunakuwa tunarudiana nao kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri hata mbinu pia tunafahamiana, hata wachezaji moja kwa moja tunafahamiana. Kwa hiyo kuna kule kufahamiana, kwa hiyo kuna ugumu wake kuelekea katika mechi ambazo watu mnakuwa mnafahamiana. Yeah.